Ni shairi lenye mada Mtoto wa Kike Alindwe. Salamu na wasalimu popote mliponi, Turkana hadi Lamu, Macha hadi Mombasani, Moyale kwenda Kisumu, wasichana tushakani. Naomba haki zilindwe za mtoto msichana. Miezi 3 jamani, tangu corona kufika, ripoti zinatishani, wenzangu wamenasika, mimba wameitungwani, washukiwa bado wanawasaka. Naomba haki zilindwe za mtoto msichana. Duru za kuaminika zanijulisha ya kwamba baadhi walohusika wana ukoo kwa nyumba, wengine wanatubaka na kutupachika mimba. Naomba haki zilindwe za mtoto msichana. Nikitazama runinga namwona LuluHassan, Nipashe akiigonga hadi mie natamani. Wanaume msipotuchunga huko tutafikia lini? Naomba haki zilindwe za mtoto msichana. Kitazama jukwaani sherehe za kitaifa, kimalkia jamani, kang'ara mama taifa. Nabii Rachel Ruto yani, yote ni masomo fafa. Naomba haki zilindwe za mtoto msichana. Mr. President, just imagine kama FirstLady angepata bola akitoshana nami, ungepata bibi msupa na aliyesoma kama yeye. Honestly, inatuuma sana kuona wanaume wakituchukulia sisi watoto wasichana advantage. Mheshimiwa Rais, naomba utukumbuke. Haki tukiendelea hivi, corona haitakuwa breaking news. Breaking news ikisomwa na waziri wa elimu itakuwa hivi. Out of the 30,000 pregnant pupils or students, 4,000 are confirmed to have delivered today across the country. Haki unye haitakuwa poa. Wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Wasichana wenzangu nawaomba, tuweni na ujasiri kama simba, kuikataa mitego yote itupelekayo kupata za mapema mimba, na hivyo tutashinda vita dhidi ya mimba za mapema. Mwisho, wanaume mnaotudhulumu sisi watoto wa kike, mjue chuma chenu kimotoni. Wazazi wa wasichana wenzangu waliopata mimba wakati wa corona, tafadhali wakijifungua tuwarudishe shuleni waifuate ndoto yao. Nanyi wasichana, tusikubali kuchanganywa kwa pesa, tamtam ama kamnyweso. Jina langu ni Zipporah Nditi kutoka shule ya msingi ya Sooma, wadi ya Kyangwithya West, Kitui ya Kati, kaunti ya Kitui, na niko darasa la 8 na nimemaliza. Shabash.